Upande wa Tanzania bara, serikali imedhamiria kujenga uchumi shindani wa viwanda ili kuifikisha nchi kwenye kipato cha kati cha juu, yaani wenyewe wanasema upper middle income country. Dhamira hii inakwenda sawia na azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kukuza na kuvutia uwekezaji na hususan katika viwanda ili kutimiza ile dhana ya uchumi wa buluu. Lakini vile vile azma hii ya kuendeleza viwanda imeelezwa vizuri katika Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha mwaka 2020 mpaka 25. Lakini vile vile napenda kuwaelekeza viongozi wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda na Wakala wa Maendeleo ya Viwanda Vidogo na vya Kati watumie balozi zetu nje ya nchi katika kupata teknolojia rafiki, mitaji na fursa za kujifunza namna wenzetu wanavyosimamia viwanda vya namna hii na vingine vidogo na vya kati. Na nafikiri hili ni muhimu sana, kwa sababu mnakumbuka siku za nyuma wakati wa Mwalimu alifanya jitihada kubwa, yeye na wenzake wakajenga viwanda, alafu tukaviua. Kwa hiyo tusirejee tena makosa ya wakati ule. Niliyoyaona hapa nikafurahi, nikirudi tena nikute yanafurahisha zaidi.
Jambo hili tunalolifanya leo linakwenda kutekeleza azma ya mapinduzi na serikali zetu mbili za kujitegemea kikweli kweli. Kabla ya uwepo wa viwanda hivi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa ikinunua pea moja ya mpiganaji wa idara maalum kwa wastani wa dola 35, ambayo ni sawa na fedha za Kitanzania 70,000 na kitu kidogo. Uwepo wa viwanda hivi kwa hichi cha kiatu kimepunguza mzigo mkubwa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoka kununua kiatu kile kwa shilingi 70,000 na kitu, na thamani ya kiatu hicho sasa kitapatikana kwa wastani wa shilingi 35,000.
Miongoni mwa fursa tulizotumia ni kujifunza kwa vitendo kwa kutumia viwanda vya Jeshi la Magereza Tanzania, kampuni ya Suma JKT, pamoja na kushiriki katika warsha na semina mbalimbali zinazoendeshwa na Baraza la Taifa la Biashara. Hatua hii imetujengea na kutupa njia ya kuelekea, kwani tuliweza kuona na kuonana na wadau mbalimbali nchini, kushauriana kitaalamu na kutembelea. Ili hii imetupa moyo mkubwa na tunaomba mashirikiano haya yaendelee.